Pendwa na watazamaji, karibu sana katika kipindi hiki mada mfululizo Kwikwi za Har-Magedoni, na leo ikiwa ni sehemu ya 12. Tuna somo la pekee sana leo, nukuu za Ellen G. White katika historia ya sayari hii ya dunia na hususani baada ya Mungu kuweka uhai katika sayari hii. Karibu na Mungu atukuzwe tunapoungana pamoja kusikiliza mada hii ya pekee, Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya 12. Na tufumbe macho tuzungumze na Mungu katika sala. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ukarimu wako, umetupatia fursa tusikie sauti yako. Jifunue, tuongoze katika ukweli na tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuuelewa na kuishi tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya 12 ya zimebebwa na ile aya ya Ufunuo 16 na ile aya 16, hususan kuanzia aya 13 hadi ya 16, ambako sura ya aya 16 inamaliza neno Har-Magedoni. Ikiwa hujapata fursa kusikiliza kuanzia sehemu ya kwanza ya mada hizi Kwikwi za Har-Magedoni, pata nafasi ufanye hivyo ili uweze kupata mtiririko wa ujumbe na namna tunavyoweza kupata usikivu na kuitikia katika maisha yetu. Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya 12 inaenda kuangazia nukuu za Ellen G. White zinazohusu miaka ya dunia hii tangu dhambi ilipoingia mpaka sasa. Leo baada ya kuona sehemu kubwa mbili zilizopita ya 10 na ya 11 ambako tulikuwa tukitazamia kanuni za kujifunza nukuu ama maandiko ya Ellen G. White, ambao kwa hakika ndivyo ilivyo pia katika kujifunza Biblia, na tuliona umuhimu wa jambo hilo na namna ya kuzifahamu hizo kanuni kuu tatu, na tuliziona kwa pamoja, na tukaona kanuni ya kwanza, jifunze yote aliyoandika kuhusu hiyo mada kabla hujatoka na hitimisho. Soma yote aliyoandika kuhusu hiyo mada ambayo unajifunza ili kufundisha wengine. Mbili, tafakari ama weka katika matumizi wapi, muda na mazingira yaliyopelekea uandishi wa hizo aya ama hizo nukuu. Na tatu, tambua kanuni inayopatikana katika hayo maandiko ya Ellen G. White. Hii ilikuwa ni jambo la msingi na wewe unapaswa kadhalika kuweza kufahamu. Tunafika hapa baada ya watu wanapohubiri na kufundisha ya kwamba mwisho wa dunia, kwa maana ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ambako tunakutazamia kwa hamu sana na kwa hakika tunasubiri kuja kwake na kwa haraka sana, maana dalili za nyakati zinaeleza hatuko mbali. Lakini changamoto inapotokea watu wanapoweka mwaka wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ndipo shida inakotokea na kubeba mada hii Kwikwi za Har-Magedoni. Na hivyo baadhi ya watu wameeleza ya kwamba Ellen G. White ameandika Yesu anakuja 2027, na wengine wanasema kinaweza kuongezeka miaka 7 tena, na hivyo ikawa 2031. Tuliona hicho sicho Mungu alichosema katika maandiko matakatifu Biblia, na sasa tunageukia kuona, je, ni kweli katika maandiko ya Ellen G. White kuna kitu kama hicho? Sasa karibu fuatana nami katika mada hii ya leo. Tuliangalia pia mada zilizopita ya kwamba maandiko ya Ellen G. White ni nuru ndogo inayoelekeza kwenye nuru kubwa. Tuliona wazi juu ya jambo hilo, lakini pia tuliona ya kwamba shuhuda zake kamwe hazipingani na Biblia. Na tatu, ukipoteza ujasiri katika shuhuda alizoziandika unajitenga pia na Biblia. Haya ni ya kuzingatia unapoendelea kutafakari.
Sasa kama unavyokumbuka, mojawapo ya kanuni ni kwamba soma yote aliyoandika, maandiko ya Ellen G. White, soma yote aliyoandika kuhusiana na hiyo mada. Ni vizuri ukaelewa Ellen G. White ameandika neno miaka 6,000 zaidi ya nukuu 30, vitabu zaidi ya 10, zaidi ya 20, ndilo neno miaka 6,000. Sasa wewe unaposoma kitabu kimoja au nukuu moja na unajenga fundisho katika hilo, hutakuwa umefanya vizuri, maana ziko nukuu zaidi ya 30. Napozungumzia nukuu, nazungumzia alizoandika yeye, sizungumzii upande wa compilation, kwa maana ya nukuu zinazotoka pale na pale na unazoandika mara. Nazungumzia kwenye vitabu alivyoandika akiwa bado hai 30. Na hivyo ni vizuri uelewe. Ameandika kwenye mwaka 1864 Spiritual Gifts volume ya 3, utaiona pia mwaka 1868 Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili, 1872, mwaka 1875 unaziona, mwaka 1870 ameandika, mwaka 1877 ameandika, mwaka 1884 ameandika, mwaka 1875 ameandika, mwaka 1876 ameandika, mwaka 1877, 1879, 1884, 1887 na 1809 ameandika zote. Alafu ukija 1890 kitabu kile cha Wazee Manabii tena ameandika mara mbili. 1890 hiyo pia ameandika, 1898 ameandika, 1899 ameandika na 1911 kwenye kile kitabu cha Pambano Kuu edition ya pili ameandika, na mwisho ni 1913. 1913, hapo ndipo ameandika kwenye mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi, Counsels to Parents, Teachers and Students, 1913. Lakini wakati huo pia viko vitabu ambavyo vimeendelea kunukuu hizo nukuu kwenye kama ninavyovionyesha hapo 1923 Counsel on Health, 1926 Testimony Studies on Diet and Food, 1938 Counsels on Diet and Food, 1949 Temperance, 1949 Testimony Treasures volume ya kwanza, 1952 Adventist Home, 1976 Maranatha, 1977 Mind, Character and Personality volume 2. Hizi ni tunasema ni compilation, compiled books. Na zimechukua hizo nakala kutoka kule, ndio maana nikasema ni zaidi ya nukuu 30, lakini nukuu 30 ni kutoka katika maisha yake akiandika yeye mwenyewe. Alafu kwingine ni zile ambazo zimetengenezwa kwa mada mbalimbali na wakinukuu kutoka kwenye hizo nukuu ama maandiko. Sasa ikiwa ndivyo, kuna sababu ya kujua wazi ameandika mara 30 juu ya neno miaka 6,000, 6,000 years, mara 30 kwenye nukuu zake, kwenye vitabu vyake, akiandika kwa kurudia rudia, akielezea namna ambavyo miaka 6,000 tangu dhambi imeingia. Kwanza ni nukuu kutoka kile kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiingereza, ukurasa wa 413 paragrafu ya 4, na kitabu hiki kimeandikwa mwaka 1898, na hii ni mada ni sura ya 45 inaitwa The Foreshadowing of the Cross. Foreshadowing of the Cross ni chapter ya 45. Sasa ninanukuu maneno haya: For 6,000 years faith has builded upon Christ. For 6,000 years the floods and the tempest of satanic wrath has beaten upon the rock of our salvation.
but it stands unmoved. Kwa hiyo hapa anaelezea namna ambavyo msalaba wa Kristo haukuweza kuzimwa kabisa ndani ya kipindi cha muda wa miaka 6,000. Imani imejengwa juu ya Kristo, na ndani ya miaka 6,000 dhoruba, vimbunga vya ghadhabu ya Ibilisi vimegonga kwenye we mwamba wa wokovu wetu, lakini umebaki umesimama imara. Kwa hiyo anazungumzia ndani ya vita hii Ibilisi akitaka kuyumbisha mwamba wa wokovu wetu, lakini imebaki imara kwa muda wa miaka 6,000. Na hata ukienda kitabu kile cha Wazee Manabii, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 50 paragrafu ya 3, ambacho kimeandikwa mwaka 1890, ama pia unaweza ukaenda kwenye Counsels on Education, ukurasa wa 207 paragraph ya kwanza ambacho kimeandikwa 1894. Kwa hakika hiyo lugha utaipata, ameirudia mara 7. Hii inaenda kuisoma na nukuu, the laws and the operations of the nature engaged men's study for 6,000 years. Hii ya the laws and operation of nature, kanuni pamoja na utendaji wa asili zimemuingiza mwanadamu katika kujifunza kwa muda wa miaka 6,000. Utaikuta hiyo nukuu ameandika mara 7 yeye mwenyewe Ellen G. White. Lakini pia nukuu ambayo ameirudia mara 3 katika vitabu vyake tofauti ni hii inayohusu kwamba mlango wa rehema umekuwepo kwa muda wa miaka 6,000. Probation span for 6,000 years. Utaiona ile leta ya 14 manuscript ya 174 ya mwaka 1899 paragraph ya 5. Kwa hiyo akiandika katika vitabu vitatu tofauti na kwa miaka tofauti kwamba mlango wa rehema umekuwepo katika sayari ya dunia kwa muda wa miaka 6,000. Kwa hiyo hili la kwanza, miaka 6,000, anazungumzia utendaji wa Mungu katika wokovu wa wanadamu na kutegemeza wanadamu katika pambano ambayo Ibilisi ametaidi sana kufuta mpango mzima wa ukombozi kwa wanadamu, lakini ameshindwa muda wa miaka 6,000. Lakini sehemu ya pili ambayo Ellen G. White ameandika hizi nukuu hizi inahusu hasa kwenye upande wa akipambana na roho ya Ibilisi inayotumia miti, miamba na wanasayansi, sayansi inayopingana na rekodi ya Biblia ya kwamba dunia hii haikuumbwa muda wa siku 6 na ya 7 ikawa siku ya Sabato. Badala yake tunapewa mamilioni ya miaka, na nadhani ndio unaosoma hata kwenye historia imesheheni hiyo, tunasoma shuleni. Ndio sayansi hiyo ya karne ya 19, wakati elimu ilipoonekana inataka kupinga uelewa wa neno la Bwana kwa maana ya ufunuo. Na mojawapo ya aya aliyoandika ni kitabu kile cha Spirit of Prophecy, gombo la kwanza, ukurasa wa 87 paragrafu ya kwanza. Ameandika kitabu hiki mwaka 1870, na hii ni sura ya 8 yenye kichwa kinachoitwa Disguised Infidelity, ufisadi uliojificha. Lakini pia nukuu hiyo inapatikana kwenye Signs of the Times, Machi 20, 1879, paragrafu ya 4. Utaipata kwenye Spiritual Gifts, volume ya 3 kurasa wa 91 paragrafu ya pili, ambayo ni mwaka 1864. Na kwa hakika ametumia hizo nukuu, ameandika mara tano, 5 Ellen G. White statements kuhusiana na hii nukuu naenda kuisoma. Na hapa na nukuu inasema, many who profess to believe the Bible record are at a loss to account for the wonderful things which are found in the earth. Wengi ambao wanadai kuamini ukweli rekodi ya Biblia wako kwenye kupotoka wanapoacha rekodi, wanapoingia kwenye kuzungumzia rekodi inayopatikana katika dunia. Yaani wanaacha ya Biblia na wanaenda kwenye rekodi za zinazopatikana katika dunia, which the view that creation week was only 7 literal days, wakiacha ukweli huu ya kwamba uumbaji umefanyika tu kwa siku 7 halisi.
And that the world is now only about 6,000 years old. Na wanaacha pia rekodi ya kwamba ulimwengu kwa sasa umekuwa tu na miaka 6,000, umekuwa na umri wa miaka 6,000. Hiyo ni Spirit of Prophecy volume ya kwanza, ukurasa wa 87 paragraph ya kwanza ambayo ameandika 1870, akielezea huo ni ufisadi, huo ni uasi uliojificha, disguised infidelity. Na ameandika hizo kauli mara 5 katika vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa Ellen G. White anaelezea hawa wanaojiita geologist, hawa geologist ambao wanaangalia miamba alafu wanatoa mahesabu, na mahesabu yao yanawapatia mamilioni ya miaka, na hivyo na kueleza kwamba rekodi ya Biblia sio sahihi, ila rekodi ya miamba eti ndio sahihi. Kwa hiyo alikuwa anaandika kueleza mpaka sasa dunia ina umri wa miaka 6,000 pekee, na maana uumbaji wa siku 6 na siku ya 7 ikakamilisha uumbaji wa Mungu. Kwa hivyo hawa waasi hawa infidels wanaelezea siku 6 za uumbaji kueleza ya kwamba ni sio siku halisi bali ni kipindi cha muda mrefu cha miaka kadhaa. Na ndio maana unaona wengine wanapoenda kwenye ile Petro siku moja ni kama miaka 1000, basi wanaona kama kuna uungwaji mkono katika jambo lile. Kwa hivyo Ellen G. White anagonga moja kwa moja akiwaeleza ya kwamba kwa nini Ibilisi anafanya vile akitumia sayansi, wakati kwa hakika ni disguised infidels, infidelity, kwamba anatumia sayansi wakati ni uasi, ni uovu, kwa sababu Ibilisi analenga kukanusha siku ya saba ya juma. Ndio lengo lake tu. Kwa hiyo kama akuumba kwa siku 6 halisi, saba akapumzika, basi kama ni kwa muda wa miaka mingi, basi sabato inakuwa ni batili. Kwa hiyo Ibilisi anajua, analenga kuondoa amri 10 za Mungu na huwezi kubakiza na zile zingine ikiwa amri ya saba inayorejelea uumbaji wa siku 6 inapokuwa imeondolewa. Lakini sehemu ya tatu ya hizo nukuu 30, sehemu ya tatu ya hizo nukuu 30 hii sasa inaenda hasa kuzungumzia upande wa afya, akielezea kwenye kwa mfano hiki kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Churches, volume 3, ukurasa wa 491 paragraph ya 3, aliandika mwaka 1885, na hii ni sura ya 43 yenye kichwa kilichosema Power of Appetite, nguvu ya uchu wa chakula. Na kwa hakika amezungumza muda kuanzia ukurasa wa 489 mpaka 492. Na nukuu hizi ameziandika mara 15 kwenye vitabu vyake. Nukuu kama naenda kuisoma mara 15 utaona Health Reformer, Agosti 1, kitabu hicho 1875 paragrafu ya 17 pia ameandika. Kwa hivyo ziko nukuu 15 zinazohusiana na swala hili. Kwa hiyo hizi nukuu sehemu hii ya tatu zinahusu habari ya afya, habari ya afya. Kwa hiyo naisoma hii nukuu inasema hivi: the continued transgression of man, mwendelezo wa uasi wa mwanadamu, for 6,000 years, kwa muda wa miaka 6,000, has brought sickness, imeleta magonjwa, pain, maumivu, and death, na kifo, as its fruits, kama matunda yake. And as we near the close of time, na kama kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, Satan's temptations to indulge appetite, jaribu la shetani la kuendekeza uchu au tamaa ya chakula, will be more powerful, litakuwa jaribu lenye nguvu zaidi, and more difficult, na gumu zaidi, to overcome, kushinda. Hii ameandika mara nyingi sana, nukuu 15, akielezea uendekezaji wa uchu wa vyakula, ya kuendekeza tamaa, vimefanyika muda wa miaka 6,000, na mwishoni mwa wakati jaribu juu ya ulafi na ulevi litakuwa lenye nguvu zaidi, ni gumu zaidi kulishinda na lenye uwezo zaidi. Kwa hiyo angalia unavyokula na unavyokunywa. Tunaishi wakati wa mwisho. Litakuwa jaribu ambalo ameeleza hapa, will be more powerful and more difficult to overcome. Jaribu la kuhusu nini? Tamaa ya chakula, uchu wa ulaji na unywaji, dhambi ya ulevi na ulafi. Na Yesu alizungumzia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati wa kuja kwake, walikula na kunywa. Sasa unajua kula na kunywa ndio unayozungumzia indulge appetite. Walikuwa walafi, Walafi maana yake wanakula ambacho Mungu hajasema, lakini pia hata kile alichoruhusu katika maandiko wanakula bila kiwango. Alafu pia walikuwa walevi, wanakunywa vinavyoharibu maisha. Kama leo ambavyo watu wanatangaza mpaka vileo na wanakuambia ni nani alcoholic, haina ile kilevi, wakati wanajua inakuandaa na tukiitumia inaniandaa kwa ajili ya kushindwa na Ibilisi. Watu wanajiuliza kwa nini ulafi na ulevi inakuwa jambo kubwa. Ni kwa sababu ukishaathiri mwili umeathiri na akili, na ukiathiri akili umeathiri uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo spirituality inategemea mental aspect, alafu ndipo mwili ndio unaofanya akili iweze kuwa na afya. Kwa hiyo unakula nini? Kwa hiyo nukuu zaidi ya nukuu 15 amezungumzia mahusiano kati ya mwili, akili na hali ya kimaisha ya kiroho. Amezungumzia kutokuwa na kiasi vinavyopoteza nguvu ya kimwili na kuleta udhaifu wa nguvu ya kimaadili. Kwa hiyo ndio maana mtu anayeelewa usitazamii kuwa mwadilifu katika ofisi aliyopewa. Mtu yeyote anayekunywa pombe ama vilevi vya aina yoyote ile na ana dhamana katika serikali, katika jamii, huyu ana hakika hawezi kuwa mtu wa maadili, kwa sababu physical energies ndio inayoweka nguvu kwenye moral power. Kwa hivyo unapozungumzia jamii imeporomoka maadili, wakati vilevi vinaendelea kutengenezwa, pombe, madawa ya kulevya na nini, hatutazamii mtu aweze kuwa imara katika hali ya kiakili wakati anaingiza visivyofaa kwenye mwili wake. Kwa hiyo nukuu 15 anazungumzia ya kwamba Ibilisi amekuwa kilevi ya ulimwengu katika ulafi na ulevi kwa muda wa miaka 6,000. Usiguse kilevi, usiguse. Kunywa maji, kunywa sharubati kwa maana ya juice. Ikiwa uweze kutafuna peke yako matunda, tengeneza juice. Lakini achana vitu vya viwandani, vitaharibu kufikiri kwako. Akili ikiathirika, utambuzi wako wa mambo ya kiroho unashuka vile vile. Lakini pia kula ambavyo Mungu amesema katika neno lake. Usile kwa sababu ni vitamu, usile kwa sababu kwenye jamii yetu tumekuta wanakula, kwa kuwa wanakula ngedere basi unasema ni tamu maana vimetulea. Hapana, unapofahamu ukweli katika Biblia kwamba ni wanyama wenye kwato na wanaocheua, kwamba ni samaki wenye mapezi na magamba, kwamba ni ndege wametajwa aina ya ndege na ambao hawastahili kwenye Walawi na Kumbukumbu la Torati. Usipofanya hivyo huwezi kuwa na maadili na Ibilisi lazima atakuangusha. Usisahau wakati wa mwisho utapokaribia, the certain temptation to indulge appetite will be more powerful and more difficult to resist ama to overcome. Sehemu ya nne ambazo hizi nukuu amezitaja, hizi nukuu 30 zinaangukia pia hili linalohusiana hasa na vita ya Ibilisi moja kwa moja. Na hapa nitanukuu Great Controversy, Pambano Kuu, ambayo ndio hasa edition, first edition ya mwaka 1888 ukurasa wa 518 paragraph ya kwanza. Lakini pia second edition ambao wameandika 1911, vivyo hivyo ni ukurasa wa 518 na paragraph ya kwanza. Na hapa na nukuu, na hii kauli ameitamka mara saba katika vitabu tofauti tofauti. Ametaja, ameirudia mara saba kwenye hiyo the first edition Great Controversy 1888 mara kadhaa, lakini pia ya mwaka 1911 Great Controversy, Pambano Kuu, ameandika pia mara kadhaa. Na hapa nina nukuu, na ni sura ya 32 inayoitwa Snares of Satan, mitego ya shetani. Kwa hiyo ameitaja moja kwa moja mitego ya shetani. Sasa na nukuu hapa, hii nukuu ya Pambano Kuu, na nukuu hapa: The great controversy between Christ and Satan, pambano kuu kati ya Kristo na shetani, that has been carried forward for nearly 6,000 years, imekuwa ikiendelea kwa karibu miaka 6,000, is soon to close, muda sio mrefu itafikia mwisho. And the wicked one redoubles his efforts to defeat the work of Christ in man's behalf and to fasten souls in his snares. Na yule mwovu anaongeza maradufu juhudi yake ili kuishinda kazi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu na kufunga roho katika mitego. Angalia vizuri hapa, pambano hili anaeleza mtumishi wa Mungu ya kwamba it has been carried forward for nearly 6,000 years. Na hapo anaandika ni mwaka Na 888, karibu miaka 6,000 iliyopita, karibu nearly 6,000 years. Na Ibilisi amejitahidi kushikilia roho katika mitego yake, na anaongeza maradufu. The wicked one redoubles his effort, anaongeza juhudi maradufu, na maradufu manake mara mbili zaidi katika kipindi hiki, ili kushikilia watu na kuzuia kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu wasiweze kuokolewa. Kwa hivyo hapa ukisoma hizo nukuu saba na ndani ya muktadha wa hizo nukuu, kwa maana hizo sura ambazo ameeleza Snare of Satan, amezungumzia juhudi ya Ibilisi kuwashikilia watu upande wake mpaka wakati wa mwisho unapofika, unapoisha. Alafu ametumia njia mpya ya madanganyo na akifanya hivyo kwa kusema ya kwamba wafu wanaweza kuzungumza na sisi waliokufa. Ni mojawapo ya mikakati yake kwenye hizo nukuu utazikuta ya vitabu mbalimbali. Lakini tatu, Ibilisi ameufanya ulimwengu kuwa jangwa na kuangamiza miji kwa miji ndani yake. Lakini pia amezungumzia Ibilisi amekuwa akileta magonjwa, maumivu na vifo, na hivyo akileta uchungu kwa maisha. Lakini pia hizo nukuu zimezungumzia watu watakanusha uungu wa Kristo. Ni mojawapo ya mitego ya Ibilisi. Katika hizo nukuu, muda wa miaka 6,000 anaongoza watu kukana uungu wa Kristo. Na mwisho saba, kwenye hizo nukuu anazungumzia ya kwamba Ibilisi amekuwa akipambana kwa muda wa miaka hizo 6,000 kushikilia, kumiliki dunia. Haya ndio amekuwa hasa akizungumza katika nukuu saba ndani ya muktadha wa sura hizi, Snares of Satan, mitego ya shetani. Lakini pia amezungumza kwenye kile kitabu akielezea jambo hilo hilo kwenye kitabu ambacho kinaitwa Historical Sketches of the Foreign Mission of the Seventh-day Adventists, ama kwa kifupi kinaitwa HS, ukurasa wa 133 paragrafu ya 3, aliandika mwaka 1886, na hii ni sura ya 6, inaitwa How to Meet Temptations, namna ya kukabili majaribu. Lakini utaikuta pia hiyo nukuu kwenye Signs of the Times, Septemba 29 mwaka 1887 paragrafu ya 2. Kwa hiyo hii inayoenda kuisoma ameiandika mara tatu, Historical Sketches, lakini pia ameandika kwenye Signs of the Times. No, ameandika mara mbili, na hapa nainukuu: more than 6,000 years of continued practice has greatly, greatly increased his skills to deceive and allure. Kwa zaidi ya miaka 6,000, zaidi ya miaka 6,000, utendaji mwendelevu umeongezeka kwa kiwango kikubwa cha stadi ama ujuzi katika kudanganya, and allure, katika kudanganya, to deceive, ili kudanganya na kushawishi kwenye udanganyifu. Na kwa hiyo muda wa miaka 6,000, 6,000. Alafu anasema this is one great reason why the temptations of the last days will be more severe than those of any other age. Hii ndio sababu majaribu ya siku za mwisho yatakuwa makali zaidi kuliko ya vizazi vilivyopita vyovyote. Kwa hiyo huu ni mwaka 1886, na anazungumzia kwamba ulimwengu umeendelea katika udanganyifu na ataongeza zaidi ya miaka 6,000, more than 6,000 years, more than 6,000 years. Kwa hiyo anazungumza hapa, alikuwa anazungumza wakati anazungumza hiyo nukuu ilikuwa ni Septemba 23 ya mwaka huu 1886, na ilikuwa ni siku ya Jumatano asubuhi. Wakati anaandika alijenga kwenye kitabu kile cha Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 7, akielezea namna ambavyo Ibilisi amesonga mbele tangu alivyomwangusha Adamu na Hawa, akiongezea mbinu zake za udanganyifu kwa muda wa miaka 6,000. Ameelezea pia mbinu zake na uwezo wake wa kujaribu vimeongezeka sana kwa mwanadamu kiasi ambako kadri tunavyosonga mbele inakuwa ni vigumu kushinda mbinu zake Wakati yeye anaongeza nguvu katika madanganyo, mbinu zake hizo, wakati mwanadamu uwezo wa kukabili unazidi kupungua, na hivyo majaribu ya wakati wa mwisho yatakuwa makali kuliko vipindi vyote vilivyopita vya wakazi wa dunia. Kwa hivyo ni vizuri kufahamu uhusiano huu unavyoenda na wajibu ambao tunapaswa kuwa nao na umuhimu wa sisi kuungana na Mungu wetu katika swala zima la kuweza kuyashinda majaribu haya makali. Na hivyo ametutia moyo katika nukuu hizo, tunapaswa kuomba na kukesha ili tusianguke majaribuni. Na hivyo tusonge mbele katika utengenezaji wa tabia, uundaji wa tabia ya Kikristo maishani mwetu. Na ameeleza tushike ama tuvae silaha zote za Mungu. The whole armor, let us put on the whole armor. Tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupambana dhidi ya dhambi na dhidi ya nafsi ama ubinafsi, na hivyo kwa lugha nyingine tuweze kujisalimisha kikamilifu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho anaelezea, ambacho anazungumzia. Kwa hiyo anazungumzia over, anazungumzia swala la more than 6,000 years, kwamba pambano hili na mitego yake ni more than 6,000 years, ni zaidi ya miaka 6,000. Na hiyo ni mwaka 1886 wakati anaandika maneno hayo. Halafu kundi la tano na la mwisho kwenye hizi nukuu 30 alizoziandika ni ile ambayo kwa hakika inahusu hatimaye pambano litafikia mwisho, na ameandika nukuu kadhaa, ziko nukuu nyingi sana katika upande huo akiandika hatimaye litafikia mwisho ili pambano. Na kwa mfano kitabu hiki cha Pambano Kuu mwaka 1888, ukurasa wa 656 paragrafu ya kwanza, lakini amerudia kwenye mwaka 1911 Pambano Kuu, ukurasa wa 656 paragrafu ya kwanza, na sura ni 41, Desolation of the Earth, nchi kuwa ukiwa, Desolation of the Earth. Sasa hapa na nukuu, for 6,000 years the great controversy has been in progress. Kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. The Son of God and his heavenly messengers, mwana wa Mungu na wajumbe wa mbinguni, has been in conflict with the power of the evil one, wamekuwa katika pambano na nguvu ya mwovu. To warn, kuonya, to enlighten, kuangazia nuru, and to save the children of men, na kuokoa wanadamu. Now all have made their decision, wote sasa wamefanya maamuzi yao. The wicked have fully united with Satan, waovu sasa wamejiungamanisha na shetani kikamilifu. In his warfare against God, katika pambano dhidi ya Mungu. The time has come for God to vindicate the authority, muda sasa umewadia Mungu kuthibitisha mamlaka yake, of his downtrodden law, wa amri yake iliyokanyagwa. Now the controversy is not alone with Satan. Sasa pambano haliko tu na ibilisi peke yake, but with men, lakini pia na wanadamu. Kwa hivyo anazungumzia for 6,000 years, kwa muda wa miaka 6,000 pambano limeendelea, lakini wakati Kristo na malaika wakipambana na shetani na malaika zake wakipambana, na hatimaye wanadamu wanafanya uchaguzi upande wa Kristo ama upande wa shetani. Maamuzi yao yanapokuwa yamekamilika kiasi hicho, anasema huo ndio wakati sasa wa Mungu kuinua na kuthibitisha mamlaka yake juu ya sheria yake iliyokanyagwa. Na hivyo pambano sasa liko sio tu kati ya Kristo na shetani, lakini sasa tayari wanadamu wameingia kikamilifu kwenye pambano na wamefanya maamuzi yao kabisa. Desolation of the earth, nchi ya waukiwa. Kwa hiyo anazungumzia hatimaye ili pambano halitaendelea bila kufikia mwisho, badala yake litafikia mwisho. Mungu atalifikisha mwisho. Na ndio maana The Story of Jesus, kitabu cha The Story of Jesus, ukurasa 183 paragrafu ya 3, na ni sura ya 32 inayoitwa The Home of the Saved, mji wa waliokombolewa. Na nukuu, the earth has borne witness of the Creator's love. Hii dunia imekuwa shahidi wa upendo wa Mungu, wa Muumbaji. Alafu kwenye kile kitabu cha Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, Kurasa 342 paragrafu ya kwanza ambacho aliandika 1890 na ni sura ya 29, inasema Satan's enmity against the law, au adui wa shetani dhidi ya sheria, na hapa na nukuu, God's original purpose in its creation, mpango wa asili wa Mungu katika uumbaji is accomplished, sasa umekamilika. The saints possess the kingdom forever, watakatifu sasa wanamiliki utawala, ufalme milele. Lakini pia Great Controversy ukurasa wa 673 paragraph ya pili cha mwaka 1911 ambayo ni sura ya 42, The Controversy Ended, pambano limefikia mwisho, na hapa na nukuu, Satan's work of ruin, kazi ya ibilisi ya kuangamiza, is forever ended, imefikishwa mwisho kwa umilele. Kwa hivyo nukuu kadhaa za vitabu kadhaa ameandika kueleza hatimaye Mungu na haki yake na sheria yake vitasimama. Mungu atafikisha pambano hili baada ya miaka 6,000, for 6,000 years, ambayo limeendelea, hatimaye litafikia mwisho wake. Kwa hiyo nini anachokieleza Ellen G. White katika nukuu hizo kadhaa? Anaelezea habari ya ujira watakaopewa wenye haki baada ya kuwa dhambi na waovu wamefikishwa mwisho, na kwamba watakuwa warithi katika maisha ya uzima wa milele ndani ya nchi mpya. Kwa hiyo anazungumzia sehemu ya tano ya hizo nukuu, miaka 6,000 ni katika muktadha ya kwamba baada ya miaka 6,000 watakatifu wakombolewa wataishi milele. Sasa baada ya kueleza makundi hayo matano ambazo nukuu zaidi ya 30 zimetengeka hapo, sasa yako mambo ya kuangalia na ninaomba usikize vizuri. La kwanza ni mtasari. Miaka 6,000 amezitaja katika maeneo makubwa yafuatayo, yako maeneo hasa sita. Ukiziona zote hizo nukuu zinaangukia mojawapo ya maeneo haya. Moja, kanuni na utendaji wa asili ambao umefunua upendo wa Mungu kwa viumbe wake, the laws and operation of nature that revealed the love of God. Mbili, creation week of 7 literal days ambayo inalenga kwenye seventh day Sabbath. Uumbaji umefanyika kwa muda wa siku 7 halisi, sio ya miaka ama kipindi kirefu, hapana, ni usiku na mchana hii unayoijua, na yakilenga kusimamisha Sabato na uhalali wake katika maandiko matakatifu. Tatu, probation span for 6,000 years, kwamba kwa muda wa miaka 6,000 pia mlango wa rehema umetumika kwa muda wa miaka 6,000 hapa duniani. Nne, shetani ametumia madanganyo mengi kuleta maangamivu kwa muda wa miaka 6,000, Satan's deception and ruin. Sita, the continued transgression of health principles by man. Wanadamu wameendelea kukanyaga ama kuasi kanuni za afya kwa muda wa miaka 6,000. Na mwisho ambayo ni sita, ambayo anasema after which, baada ya miaka 6,000, the world is restored in its origin state, ulimwengu utarejeshwa katika hali yake ya mwanzo, kwa maana isiyo na dhambi. Kwa hiyo muda wa miaka 6,000 ina mambo hayo kadhaa. Lakini jambo la pili ambalo nataka pia uangalie kwa makini, hebu ona lugha aliyotumia. Kuna lugha tofauti tofauti alizotumia, lugha tano kuonyesha miaka 6,000. Ya kwanza kwenye ile ambayo tumesoma na kwa kweli hii ni Spirit of Spiritual Gifts, gombo la tatu ukurasa wa 91 paragrafu ya pili, aliandika mwaka 1864. Na unajua hii kauli imeandikwa zaidi ya mara 16 na Ellen G. White. Anasema the world is now only about 6,000 years old. Kwa hiyo mwaka 1864 anasema about 6,000 years old, ni kama miaka 6,000 umri wake. Naiona pia kwenye Spirit of Prophecy, gombo la kwanza na ile ukurasa wa 50 wa 87 paragrafu ya kwanza mwaka 1870. Lakini pia utaiona Signs of the Times Machi 20, 1879 paragrafu ya 4. Mara 16 anaandika habari hizo, about 6 ni kama 6,000. Angalia vizuri, ni kama 6,000. Lakini kauli nyingine ambayo ameitaja ni kwenye kitabu kile cha Spirit of Prophecy, Gombo ya 4 na ukurasa wa 370 paragrafu ya 3 mwaka 1884, na sura hii ni sura ya 29 inaitwa Spiritualism, umizimu. Imerudiwa kwenye Pambano Kuu kama unavyoona hapo, sura ya 34, Can our dead speak? Je, wafu wetu wanaweza kunena? Hii kauli ameirudia mara 15, imerudiwa mara 15. Lakini nataka uone namna alivyoandika hapa. The spirit deny the divinity of Christ. Hizi roho za wafu zinakanusha uungu wa Kristo. Niseme tu hivi ya kwamba unajua leo watu wanapokana ya kwamba Yesu sio Mungu wameshajiweka kwenye mtego mkubwa sana. Chukua tahadhari mno. Na hapa ameeleza mojawapo ya utendaji wa wanaodai wafu, roho za wafu, ni kukana uungu wa Kristo. Naanza kunukuu, the spirits deny the divinity of Christ. Roho hizi zinakana uungu wa Kristo. Thus under a new disguise, katika huu uigizaji uliojifunika ulio mpya, the great rebel still carries forward his warfare against God. Huyu mwasi mkuu bado anasonga mbele katika pambano dhidi ya Mungu. Began in heaven, lililoanzia mbinguni. Sasa angalia hapa vizuri, and for nearly 6,000 years, na kwa karibu miaka 6,000, continued upon the earth, linaendelea katika nchi. Sasa ukiangalia hapa lugha ameitumia nearly 6,000 years. Ile ya kwanza ni about 6,000 years. Hii ya pili nearly 6,000 years. Na ni mwaka 1884. Ile ya kwanza ni 1864 ambayo ametumia neno about 6,000 years. Hii for nearly 6,000 years ni mwaka 1884 kwa mara ya kwanza kata anaitumia. Na imetumika hiyo statement mara 15. Kwa hiyo lugha about 6,000, lugha ya pili for nearly 6,000 years. Sasa ya tatu, angalia Pambano Kuu ukurasa wa 656 paragrafu ya kwanza mwaka 1891, lakini pia ukienda Shuhuda kwa Kanisa, Testimonies for the Church Volume 3, ukurasa wa 491 paragrafu ya 3 mwaka 1885, lakini pia utaona kwenye Counsels on Education ukurasa wa 207 paragrafu ya kwanza ya mwaka 1894. Sikiliza na nukuu, for 6,000 years the great controversy has been in progress. Kwa muda wa miaka 6,000 pambano kuu liko linaendelea. The Son of God and his heavenly messengers have been in conflict with the power of the evil one. Mwana wa Mungu pamoja na wajumbe wa mbinguni wamekuwa katika pambano pamoja na nguvu za yule mwovu. To warn, kuonya, to enlighten, kutia nuru, and save the children of men, na kuokoa wanadamu. Hapa ametumika lugha ya tatu, for 6,000 years, kwa muda wa miaka 6,000. Kwa hiyo inakuwa lugha ya tatu. Lugha ya kwanza ilikuwa about 6,000 years, lugha about, alafu ya pili for nearly 6,000 years old, na ya tatu for 6,000 years. Kwa hiyo ni lugha tatu tofauti. Lugha ya nne, hizi nukuu zimeangukia pia upande huu, na hapa nasoma kwenye kile kitabu kinaitwa Historical Sketches of the Foreign Missions of the Seventh-day Adventist, katika kwa kifupi HS, kurasa wa 133 paragrafu ya 3, aliandika mwaka 1886, lakini pia utaikuta kwenye Signs of the Times Septemba 29 mwaka 1887 paragrafu ya pili. Na hapa na nukuu, ever since he succeeded in overcoming our first parents in their beautiful Eden home. Kuanzia hapo amefanikiwa kuwashinda wazazi wetu wa kwanza katika mji, nyumba yao nzuri ya Eden. Unajua hapa anazungumzia alipowashawishi akawaangusha, sasa amekuwa akiendeleza hivyo hivyo. He has been engaged in this work. Ameendelea kupambana katika kazi hii. Sasa angalia vizuri hapa. More than 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000 of continued practice has greatly increased his Satan's skills to deceive and error. Kwa muda wa zaidi ya miaka 6,000 ameendelea kufanya kuongeza juhudi na mbinu zake ili aendelee kudanganya. This is one great reason why the temptations of the last days will be more severe than those of any other age. Hii ndio sababu majaribu ya siku za mwisho yatakuwa makali kuliko ya vizazi vyovyote kilichopita. Huu ni mwaka 1886, lakini pia 1887 Kwenye hivi vitabu viwili vinavyoonekana pale. Kwa hiyo hapa anatumia neno more than 6,000 years, tumia neno zaidi ya miaka 6,000. So, kumbuka ya kwanza alitumia neno ile ya kwanza ile alitumia neno about 6,000 years, about. Ya pili akatumia neno nearly, karibu 6,000 years. Ya tatu akatumia for 6, inakuwa kama kamili. Ya nne more than 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Na ndio maana unaona hata hii The Story of Jesus, kurasa 183 paragraph ya 3 mwaka 1896 na 1900, ya sura ni ya 32, inaitwa The Home of the Saved, makazi ya waliookolewa. Na ametumia hilo neno, sikiliza, its soil has been trodden by the feet of the Son of God. Nchi hii hapa duniani, mwana wa Mungu ametembea kwa miguu yake. And for more than 6,000 years, na zaidi ya miaka 6,000, in its forms of beauty and gifts of substances, katika uzuri wake na karama zake za utegemeza, the earth has borne witness of Creator's love. Dunia hii imekuwa shahidi wa upendo wa Muumbaji. Kwa hiyo anatumia tena kauli unayoiona hapa, anatumia habari ya more than 6,000. Kwa hiyo lugha zinabadilika, about 6,000 years, alafu kuna nukuu ambazo ametumia neno nearly 6,000 years, alafu zingine ametumia exactly for 6,000 years, alafu sasa hii ya nne ametumia neno more than 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Na ni vizuri uweze kufahamu. Sasa ukiziona hizi utaiona pia kwenye kile kitabu kinaitwa Counsels to Teachers in the Bible Hygiene, ukurasa wa 154 paragrafu ya pili mwaka 1890, ni sura ya 19, inasema fragments. Naona ikuta ametumia neno hajatumia, ametumia hii ni ya tano, hii ni ya tano ambayo inasema na nukuu, the continued transgression of man for over 6,000 years has brought sickness, pain and death as its fruit. Mwendelezo wa uasi wa mwanadamu zaidi ya miaka 6,000, over 6,000 years, has brought sickness, imeleta magonjwa, imeleta pain, maumivu, imeleta kifo, death, kama matunda yake. And as we near the close of time, na tunapokaribia mwisho wa wakati, Satan's temptation to indulge appetite, jaribu la shetani la kuendekeza uchu wa chakula, tamaa ya vyakula, will be more powerful, itakuwa lenye nguvu zaidi, and difficult, and more difficult, na gumu zaidi to overcome, kushinda. Sasa hii ni lugha ya tano. Ya kwanza about 6 years, 6,000 years, about ni kama miaka 6,000. Kwa hiyo inafanya kama ina round figure, unazungushia kama ni 6,000 about. About inaweza ikawa imepungua kidogo 6,000, ama inaweza ikawa imeongezeka kidogo tu, lakini bado unasema about. Lakini ya pili nearly 6,000 years. Nearly maana yake karibu miaka 6,000. Kwa hiyo hasemi tena about, anasema karibu. Ya tatu akaitamka ikiwa exactly for 6,000 years, miaka 6,000. Ya nne akatumia neno inaita more than 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Na ya tano over 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Sasa kwenye Kiswahili kitumia over halafu na more than, Kiswahili chake kinakuwa tu ni kimoja kwamba zaidi ya, lakini ukienda more than 6 ina maana ni miaka 6,000 halafu ina mingine mbele yake. Halafu over 6,000 years maana yake nayo ni zaidi ya miaka 6,000. Sasa haya yote yanatueleza nini? Baadhi ya watu wanapofika hapo, maana wanaona Ellen G. White hataji kama kimoja moja kwa moja miaka 6,000. Kwa hiyo wanasema unajua hii anayoizungumzia kwa mfano hiyo ya Story of Jesus, the Home of the Saved, hiyo sura ya 32, wanasema unajua muktadha wake haelezei pambano katika dunia hii baada ya kuanguka, ila ni pambano ambalo tangu limeanzia juu mbinguni na kwa hiyo linaenda. Na mwingine anasema unajua hilo pambano ameongezea mpaka ile milenia ya 7. Sasa baada ya Yesu kuja ile mara ya pili. Ni katika kutapatapa kukubwa sana.
Yes, Ellen G. White muktadha kwenye hizo zote nilizowaambia 30 hajazungumzia kwamba hilo pambano linaenda mpaka milenia baada ya Yesu kuja, eti bado unazungumzia pambano limeendelea. Sasa kama pambano litaendelea mpaka milenia, kuna haja gani ya wewe kuhubiri Yesu anakuja 2027 ama 2031 wakati unajua milenia imo ndani yake? Si utakuwa umekanganyika? Yani ile miaka 7,000 nyingine na miaka 1,000 mingine baada ya Yesu kuja mara ya pili. Kwa hiyo wanajaribu kutapatapa kusema unajua hiyo kauli ameenda mpaka amechukua sehemu ya milenia. Maana sasa wanashindwa kuelezea maana ya neno more than 6,000 years ama over 6,000 years, nukuu ambazo amezitaja kadhaa akizungumzia over, over ama more than. Kwa hivyo wanasema hiyo inamaanisha inaenda mpaka na sehemu ya ile milenia, ile miaka 1,000 baada ya Yesu kuja. Sasa miaka 1,000 pambano lipi linaendelea pale? Kwa sababu Biblia inaeleza kwenye Ufunuo sura 20 watakufa wote waovu watakaokutwa wakiwa hai, na watakatifu waliolala wanafufuliwa. Watakatifu walio hai wote wanaungana na waliofufuliwa wanamlaki Bwana hewani. Biblia inaelezwa kwamba shetani atakuwa kifungoni miaka 1,000. Ndio Ufunuo sura ya 20. Ina maana yake sio kwamba amewekwa gerezani kwa minyororo, ila maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu aliye hai. Waovu wote wamekufa. Waliokwisha kufa kabla Yesu hajaja mara ya pili hawatafufuliwa. Wale ambao walikutwa waovu wakiwa hai wakati Yesu anakuja mara ya pili wamekufa kwa kuja kwa Yesu, ule mng'ao wa utukufu wake. Sasa amebaki Ibilisi na malaika zake, hawana kazi tena ya kudanganya. Sasa unapozungumza Ellen G. White anamaanisha ili pambano limeenda over 6,000 years, kwamba inajumuisha na ile milenia. Ni kituko, ni kituko kabisa. Ni unenaji usiokubalika mara popote. Aidha ni kumnenea vibaya. Tunashukuru maandiko yake yapo, na ndio maana ukitaka kwenda huku ukienda hivi tunajua ni Ibilisi anataka kubabaisha watu. Lakini wakijadili kuhusiana na ile nukuu ya over 6,000 years over ambayo tumesoma kwenye Council to Temperance and Bible Hygiene, CTBH, ukurasa 154 paragrafu ya pili, ukurasa 1890, ambayo ni chapter ya 19 inaitwa Fragments, ambapo anasema the continual transgression of man over 6,000 years. Over imeleta magonjwa, has brought sickness, pain, maumivu, death na hivyo. Sasa hii nao wanasema, unajua Ellen G. White akata anazungumza hapa anasema hili pambano anajumuisha lilikoanzia mbinguni. Yaani ni vituko vya ajabu. Hii wanasema, hii wanazungumzia kwamba udanganyifu huo ulianzia mbinguni kabla Adam na Hawa hawajaingia kwenye udanganyifu huo. Kwa hiyo ndio maana anatumia neno over 6,000 years. Sasa unajua ni kujichanganya. Ile ya kwanza more than wanasema ina mega miaka 1,000 baada ya Yesu amekuja. Halafu hii over 6,000 wanasema hiyo ameitaja ikichukua sehemu alikoanzia juu mbinguni kabla hajaingiza dunia hii kwenye dhambi. Sasa wakati Ellen G. White anapozungumzia hii pambano, hizo nukuu zote 30 hazungumzii miaka 6,000 ikianzia juu mbinguni kabla mwanadamu hajaanguka, wala hazungumzii miaka 6,000 ikichukua milenia baada ya Yesu kuja. Na ikitokea namna hiyo ni mkanganyiko mkubwa mno. Ile ya kwanza nimeshaieleza. Hii ya pili ambayo anazungumza over 6,000 eti inachukua kuanzia pambano kule mbinguni kabla hajaja hapa duniani. Lakini usisahau Ellen G. White anapozungumzia habari ya 6,000 years anazungumzia the age of this world. Anazungumzia the age of this world in the great controversy. Umri wa dunia hii katika pambano kuu. Sasa ikiwa huu ndio ufafanuzi unaoendelea leo wa hizi aya, itakuwa ni ukengeufu mkubwa kabisa. Ellen G. White hajazungumzia chochote katika hilo na kuhusiana na kwamba miaka 6,000 eti na pambano lina mega kule juu mbinguni. Kule juu mbinguni hatujawahi pewa hata kidogo kwenye Biblia wala nukuu Ellen G. White kwamba Mungu alichukuliana na Ibilisi kwenye hiyo pambano juu mbinguni kwa umri gani wa miaka yetu ya hapa duniani. Hatujawahi funuliwa popote kitu kama hicho, hakikufunuliwa popote, hakuna popote kwenye Biblia wala kwenye maandiko ya Ellen G. White. Kwa hiyo ikiwa unaeleza over Over 6,000 years, alafu unazipeleka mpaka kwenye pambano kule juu mbinguni, alafu muonyeshe Ellen G. White kwamba ndiye anafanya makisio namna hiyo. Hayo itakuwa ni makisio yako mwenyewe na sio ya mjumbe wa Mungu. Siku zote mjumbe wa Mungu anapozungumzia miaka 6,000 inahusiana tayari kuanguka dhambini. Haichukui ile iliyopiganwa umri wa kupigana ile vita juu mbinguni kabla Ibilisi hajatupwa. Hatuna mahali popote mafunuo kama hayo kwenye Biblia wala maandiko ya Ellen G. White. Lakini pia haimegi miaka 1000 baada ya Yesu amekuja. Itakuwa ni kuinenea Biblia kinyume, na mwisho useme Ellen G. White ananena kinyume na maandiko, kwa sababu watakatifu watakuwa mbinguni, waovu watakuwa wafu. Ibilisi hatakuwa na mara popote pa kudanganya. Huo ndio ukweli wa Ufunuo sura ya 20. Sasa unapozungumzia pambano linaendelea, linaendelea na nani tena hapo? Kwa sababu pambano ni Ibilisi na Mungu. Sasa anapambana na nini tena hapo? Kwa sababu pambano haliko, Mungu anapambana nini? Watu wake wameshachukuliwa, wameenda juu mbinguni. Ana pambano gani wakati hakuna yeyote mwanadamu aliyebaki mwaminifu anayepambana? Waovu wako kaburini. Hakuna chochote anachoendelea. Dunia itakuwa kama zero. Time will be almost zero. Kama tutazungumzia habari ya time kwa maana ya muktadha wa pambano kuu, there is no more time. Kwa maana ya muda huo, wakati huo hakuna muda wa kipambano tena. Hakuna muda wa pambano tena Yesu anapoonekana mara ya pili. Na aya nyingi za Biblia zimeelezea siku Yesu akija ndio watakatifu wanaeleza tulikungoja hivi na vile, na kuanzia hapo hatuoni wanadamu tena wakiwa na maumivu wakakombolewa, hatuoni tena wakiwa walemavu, hatuoni chochote. Maana kila kitu kitabadilika siku Yesu akija na mawingu. Na Biblia imeeleza hivi, atakapokuja tutavaa kutokufa na kutokuharibika. Sasa pambano liko wapi tena hapo? Maana mpaka mwili umenani. Inachobaki sasa ni baada ya miaka 1000, wakati ambako waovu wote wanafufuliwa. Wanafufuliwa sio kufanya pambano. Wanafufuliwa ili kuweza kupokea malipo yao. Kuanzia Ibilisi atapokea, malaika zake watapokea, na waovu watapokea. Ndio maana nasema naja upesi na ujira upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa huu kutangatanga katika kutafsiri, maana yake ni kujaribu kuweka tu miaka ishie 2027 ama iende 2031. Lakini kujichanganya pia, kwa sababu ukokotoaji huo tuliouangalia kwenye Biblia wameujenga tangu dhambi ilipoingia. Sasa kama tangu dhambi ilipoingia, inakuwaje kwenye nukuu za Ellen G. White wakimbilie tena juu mbinguni, uovu wakati unaendelea kabla Ibilisi hajatupwa na malaika zake, halafu ama wakimbilie kufafanua maana ya neno over 6,000 years, eti inachukua pia, sorry, more than 6,000 years inachukua miaka milenia baada ya Yesu kuja inabeba sehemu, alafu over 6,000 years ichukue pambano sehemu ya miaka kule juu mbinguni. Hii ikifanyika ni kujichanganya, baki kwenye uelewa, ni kutangatanga kunakopotosha na kupotosha. Niseme hivi kwa dhati, katika nukuu hizi zote za Ellen G. White hakuna mahali popote ametaja ya kwamba hii ulimwengu 2027, 2031. Sehemu inayofuata ya 13 tutaenda kufanya ukokotoaji unaojenga kwenye aya za Ellen G. White. Lakini kabla hatujafika huko kesho, nataka uelewe jambo hili. Miaka 6,000 tulivyozisoma kwenye hizi aya, waweza kurejelea hayo yote. Inachotufundisha ni kwamba si exactly, yani 1, 2, 3, 4. Ametumia neno nearly, ametumia neno over, more than, over. Hizi lugha ni amezitumia nearly, nearly 6,000 years, more than 6,000 years, over 6,000 years na exactly for 6,000 years. Hii inaonyesha hivi, wakati yeye anaandika pia, ruhusu kubali alivyoandika. Hajachora ratiba exactly, ila inatuonyesha hivi anapotaja 6,000 an approximate period of time. Na kwa hiyo anataja makisio ya miaka. Akitaja 6,000 kabla, akitaja 6,000 baada, akitaja 6,000 kwa majumuisho. Ni ngumu wewe sasa kuwachorea watu 2027, 2031. Hautakuwa umejenga vizuri kwenye alichoandika Ellen G. White. Kwa lugha nyingine, we can't set definite or exact time of Christ's return. Hatuwezi kuweka muda sahihi wa mwaka wa kuja kwa Kristo. We can't.
We can't, hatuwezi. Hii ndio picha ya miaka 6,000 aliyoandika Ellen G. White. Kila ambacho tuna uhakika nacho ni kwamba tuko mwishoni mwa sayari ya dunia katika uovu. Hiki ndicho tunachohakika. La pili, dalili za nyakati zinaeleza Yesu yuko mlangoni na hatuwezi kuzibeza hata siku moja. Tatu, Yesu ametuonya, mnapoyaona hayo changamkeni, mkainue vichwa vyenu juu mbinguni, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Kwa hiyo maisha ya kukesha ndio anayoeleza, kesheni, kesheni, kesheni. Kwa maana kukesha tuliangalia ni kujitenga na uovu na kushiriki habari njema kwa wakazi wenzetu, wakazi wanadamu wenzetu, Yesu yuwaja tena, ili na wao wajiandae kwa kumlaki Yesu anapokuja mara ya pili. Hii ndiyo tuliyoambiwa kufanya, lakini ya kuwapatia watu miaka. Yesu anakuja 2027, Yesu anakuja 2031, na tukijenga kwenye maandiko ya Ellen G. White itakuwa ni kupotoka, ni mojawapo ya mbinu ya hali ya juu. Na nieleze hivi, katika hizo nukuu tulizosoma, mojawapo ni hii: roho zitanena zikikanusha uungu wa Kristo. Na ili nikueleze tu vizuri, naomba uangalie jambo hili vizuri, wasikilize vizuri wale wanaoweka 2027 na 2031, wengi wao ni wakana uungu wa Kristo, wakana uungu wa Kristo. Na mojawapo ya nukuu tuliyosoma hapa, nirudie tena hapa kidogo, uangalie vizuri, Spirit of Prophecy, roho ya unabii, gombo la 4 ukurasa 370 paragrafu ya 3 inasema, the spirits deny the divinity of Christ, roho zitakana uungu wa Kristo. Na akaieleza for nearly 6,000 years continue upon the earth. Na tunapokaribia mwisho, mojawapo ya pambano kubwa ambayo Ibilisi atalitumia na anapofundisha watu, roho zinaweza kusema, waliokufa wanaweza wakasema na walio hai, lakini pia mojawapo wataeleza watu Yesu hana uungu, sio Mungu. Na sasa nikuonye tu kama ambavyo maandiko yananionya mimi, yanakuonya na wewe, ya kwamba ili uwe makini, angalia vizuri wale wanaosukuma Yesu anakuja 2027, wale wanaosukuma Yesu anakuja 2031, wengi wao ni wakana uungu wa Kristo Yesu. Na hii imeelezwa moja kwa moja. Ndio maana siku moja niliwaambia wale wanaokana Yesu sio Mungu, hata kama wangelikuwa na nini, jiepushe nao. Ni mojawapo ya mbinu ya Ibilisi wakati wa mwisho kukanusha uungu wa Yesu. Na wapo wanaosema hakuna utatu. Kwa hiyo wanasema tu ni Baba, Yesu sio Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu. Sasa hawa wanaokana Yesu sio Mungu, eti ndio siku hizo wamekazana, Yesu anakuja 2027, Yesu anakuja na 2031. Mimi na wewe, ikiwa we mpendwa, kwa bahati mbaya haukujua ukweli huu, walikunukulia tu wakakusomea aya mbili tatu, miaka 2000, miaka 6,000 Yesu anakuja, wakakupigia mahesabu tuliona vipindi vilivyopita, halafu ukaonekana ukaona kama umeelewa ukweli. Rudi kwenye uelewa. Niliwaambia tutapitia hizi aya mpaka tuweze kufahamu ukweli huu. Kwa hiyo Ellen G. White katika miaka 6,000 ameitaja na hajasema inaisha lini. Hajasema inaisha lini, ila ametaja kipindi cha miaka 6,000 kitakapofikia mwisho kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Jambo la pili, unaposoma hiyo miaka usichukue pambano kuanzia juu mbinguni, wala usichukue pambano hata baada ya miaka 1,000 baada ya Yesu kuja. Utakuwa umeeleza Biblia kinyume na kumnenea mjumbe wa Mungu Ellen G. White kinyume. Jambo la tatu, kwa sababu hiyo hatuwezi kutenga muda tukaita huu ni mwaka wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hata Ellen G. White hajawahi fanya hivyo. Sehemu inayofuata ya 13 tunaenda kuona ukokotoaji katika aya za Ellen G. White, kuona je, huenda amesema kitu hicho. Tunaenda tutafanya mahesabu wote kwa pamoja, na Mungu atujalie kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa kuinua vichwa vyetu juu mbinguni, maana ukombozi wetu umekaribia. Tuombe. Mungu wetu, asante, neno lako Limenenwa kwetu katika maandiko ya mjumbe wako Ellen G. White. Tuokoa maisha yetu Baba, tusaidie kuwa watiifu tunaoitikia neno lako la uzima. Asante kutusamehe kwa kutenda na kuamini na kufundisha kinyume na ambacho ulifunua kupitia mjumbe wako, lakini tuponye majeraha na kuganga nafsi zetu tunaposubiri kuja kwako mara ya pili, kwa jina la Yesu, amen.